Ebana, Harmonize ama Konde Boy amezidi kufunguka vitu vingi sana sana ambavyo hata huenda watu wengine walikuwa bado hawajapata kuweza kutambua kwamba kuna hiki na kile ama kuna hiki ambacho kinamuhusu Harmonize. Ebana, leo Harmonize ameweza kufunguka vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawafikiri kwamba anaweza kuvizungumza, ambapo ameweza kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya vyombo ama vifaa ambavyo vinatumika ndani ya Wasafi FM ama Wasafi Media kuwa yeye aliweza kuchangia ama ni vifaa vyake na aliweza kuwapatia Wasafi FM ama aliweza kuvitoa kwa lengo la kuweza kutumika hapo Wasafi FM, yani redio ya Wasafi. Bana, Harmonize ameweza kuzungumza hayo alipokuwa akifanya interview ama mahojiano na kituo cha EFM kipande kile cha Dar es Salaam, na kuweza kuweka vitu hivyo wazi baada ya kuweza kuhojiwa vitu vingi kweli kweli, na ndipo ambapo Harmonize aliweza kufunguka ukweli kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatumika ama vifaa ambavyo vinatumiwa pale Wasafi FM, kwamba na yeye aliweza kuplay part kubwa sana ya kuweza kuchangia vifaa hivyo. Bana, karibu sana kwenye Info Chamber ya Msafi Media. Mimi naitwa Nick Mani. Habari njema ni kwamba tunakuomba usisahau kuweza kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na hapo basi utaweza kuona alama ya kengele, na hapo utaweza kupata uwezo wa kupata habari zetu zote kila siku na habari mpya zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Bana, Harmonize ni mwanamuziki anayefanya poa kinoma hapa Tanzania, na tunafahamu kwamba alikuwepo ndani ya WCB, lakini baadaye pia akaja kuhama na kuweza kuanzisha lebo yake nyingine ya muziki ambayo ilikuwa inaitwa Konde Gang Music Worldwide, na kuweza kuwasajili wanamuziki kama Ibra pamoja na wanamuziki wengine kama kina Country Boy pamoja na wengine ambao Harmonize ameweza kuwasajili ndani ya lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa leo bana, Harmonize ameweza kufunguka vitu vingi sana juu ya vile ambavyo watu wengi walikuwa hawatambui kwamba huenda vipo ama havipo. Bana, Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika pale Wasafi FM, vifaa kama vile mic na DJ mixer na vitu vingine, kwamba aliweza kuchangia nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa vyombo hivyo, na hiyo bana imekuja tu baada ya Harmonize kuweza kuhojiwa na kwenye radio ya EFM ambapo alikuwa akifanyiwa interview na kuweza kufunguka mambo mengi kweli kweli ambayo naamini kwamba watu wengi basi walikuwa hawayatambui vyema. Bana, Harmonize amesema kwamba vifaa hivyo ambavyo vinatumika kwenye Wasafi FM aliweza kuvinunua kwa lengo la kuweza kufungua redio kule Mtwara ambako ndo nyumbani kwao. Kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye amezaliwa kule Mtwara, na yeye aliweza kufanya manunuzi ya vifaa hivyo kwa lengo la kuweza kufungua redio kule Mtwara, lakini mwisho wa siku basi kuna mambo hayakwenda sawa, kwa hiyo akaweza kuahirisha, na ndo wakati ule ambapo Wasafi FM ilipata kuweza kuanzishwa. Kwa hiyo alivyoona kama vile Wasafi FM imeweza kufunguliwa, basi akaweza kutoa vifaa hivyo ili viweze kutumika kuliko vikae ndani bila kazi. Ni kitu ambacho Harmonize ameweza kufunguka, lakini pia amesema kwamba Harmonize yeye pia ndiye ambaye aliweza kuplay part kubwa sana ya kuweza kuemea vitu vingi ambavyo vinatumika pale Wasafi FM, na amedai kwamba aliweza kwenda South Africa kwa lengo la kuweza kununua vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika ndani ya Wasafi FM. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo viko ndani ya Wasafi FM yeye ndiye ambaye aliweza kuvinunua, lakini pia ndiye ambaye aliweza kuviemea. Harmonize amezungumza mambo mengi, lakini pia Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kumleta Kenny. Huyu bana Kenny ni director wa WCB. Ameweza kuweka wazi kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kumuunganisha Kenny na kuweza kufanya kazi WCB na vitu kama vile. Harmonize ameweka wazi kwamba yeye ndiye ambaye kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kuzungumza na Kenny, lakini pia akaweza kumwelekeza kwamba Kuna nafasi ya kufanya kazi ndani ya WCB, na ambapo ndipo Harmonize aliweza kuzungumza na Diamond Platnumz kwamba kuna kijana ana kipaji kikubwa sana, na hapo basi ndipo Diamond aliweza kukubali na kuweza kumsajili Kenny kwa mkataba fulani hivi ambao ulikuwa unashabiliana kwa wote, yani Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Kenny kuwa pale WCB imeweza kuchangiwa sana sana na Harmonize, na hivyo ni vitu ambavyo Harmonize ameweza kuvizungumza kwa siku ya leo, ambapo huenda watu wengi sana walikuwa hawatambui kwamba huenda Kenny yuko pale kwa sababu ya Harmonize, ama Harmonize ndiye ambaye aliweza kuplay part kubwa ya kuweza kumweka pale Kenny ndani ya WCB, ambapo kwa sasa Kenny ndiye ambaye anahusika na kazi nyingi ama video nyingi ambayo inafanyika pale WCB label. Tumeweza kuona kwamba video nyingi Kenny ndiye ambaye anakuwa anashuti na vitu kama vile so story Harmonize ameweza kuzimwaga wazi wazi kabisa. Lakini pia Harmonize ameweza kuzungumzia ama logo ambayo ilikuwa inaitwa ambayo iliweza kuanzishwa chini ya Harmonize, iliweza kubadilishwa na kuweza kupewa jina jingine na kuweza kuachwa kwa Harmonize. Sasa Harmonize ameweza kufunguka vitu vingi kweli kweli kuhusu hicho ambacho kimeweza kutokea kwamba yeye ameweza kuplay part kubwa sana ya kuweza kununua vitu vingi ambavyo viko pale Wasafi FM na vitu kama vile. Kwa hiyo bana, Harmonize yeye ni miongoni kati ya wale watu ambao wameweza kuchangia kwa asilimia fulani Wasafi FM kuweza kuonekana ama kuweza kusikika. Lakini Harmonize ameweza kuzungumza vitu hivyo na kusema kwamba yeye sio mnafiki kama jinsi ambavyo watu wengine wanamchukulia kwamba Harmonize ni bonge moko la snitch na vitu kama vile, kwani yeye amesema kwamba amekuwa ni mtu ambaye hana mambo mengi sana na amekuwa ni msanii fulani hivi ambaye aweki sana vitu hadharani, na ndio maana alikuwa hajawahi kufunguka mambo kama yale, lakini watu wamekuwa wakimuona kama vile yeye ni snitch, kwamba anazungumza vibaya WCB ama anawafanyia vibaya WCB ama Wasafi. Lakini leo bana ameweza kuweka wazi kwamba yeye ni miongoni kati ya wale watu ambao wameweza kuplay part kubwa sana ya kuweza kuifanya Wasafi FM kuweza kusikika na kuweza kutambulika hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia ndiye ambaye ameweza kumleta Kenny ambaye ni director wa WCB kuweza kufahamika na kuweza kuonekana kwenye kazi mbalimbali za wasanii wa WCB. Kwa hiyo bana, Harmonize ameweza kuweka wazi hayo mambo yote leo alipokuwa akifanyia mahojiano ama interview na kituo cha redio cha EFM, ambapo presenter Jonijo pamoja na Bidazeni waliweza kumhoji hayo maswali na kuweza kufunguka vitu hivyo ambavyo ameweza kuviweka wazi kabisa kwamba yeye sio snitch ama yeye sio mnafiki, maana kuna vitu vingi sana ambavyo yeye ameweza kuvifanya ndani ya Wasafi ama Wasafi FM, na lakini haina maana sana ya kuweza kuvizungumzia vitu vyote hivyo, maana yeye hapendi sifa na wala ni mtu ambaye hapendi sana sifa kama venye ambavyo watu wengine wanamzungumzia Harmonize kwamba huenda Harmonize amekuwa akifanya vitu vingi sana kwa sababu ya kuweza kupata kiki ili kuweza kupushi muziki wake na vitu kama vile, lakini Konde Boy ameweza kukanusha na kuweka sawa kabisa hizo taarifa ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumza juu yake kwamba yeye ni mnafiki na snitch na vitu kama vile. That's why ameweza kusema kwamba vitu vingi ambavyo vinamilikiwa na Wasafi FM basi kuna asilimia kubwa sana ambayo yeye ameweza kuichangia, lakini alikuwa hajawahi kuzungumzia vitu hivyo tangu alipoweza kutoka pale wa WCB, na amesema kwamba yeye WCB pale ametoka sio kwa ubaya, bali ametoka tu kwa lengo la kuweza kujimiliki ama la kuweza kujifanyishia yeye mwenyewe na kuweza kufanya vitu vyake binafsi. Ndio maana aliweza kuondoka pale WCB, na Kwa jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuzungumza ni kwamba ameondoka WCB bila kuwepo na tatizo lolote lile, na anaamini kwamba hakuna mtu ambaye anatambua kwamba ni sababu gani ambayo yeye iliweza kumfanya kuweza kuondoka pale WCB lebo, lakini yote hayo ni siri yake na hajawahi kuweza kuweka wazi vitu ambavyo vilifanya yeye kuweza kuondoka pale WCB lebo. E bana, ilikuwa ni story ya Harmonize ambaye ameweza kuzungumza vitu hivyo baada ya interview na EFM. E bana, hii ni Msafi Media, tunakuomba tu usisahau kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na pia hapo basi utaweza kuona alama ya kengele, basi utakuwa umejiunga na kupata habari zetu nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka hapa kila siku. Mimi naitwa Nick Mani, comment yako ni muhimu sana, zidi kudrop comment yako ili kuweza kushare info kibao. Bye bye.